Haleluya. Mpe Yesu makofi ya shukrani.
Give Jesus a good hand clap.
Mpe Yesu makofi ya shukrani.
Give Jesus a thanksgiving offering.
Hayo makofi haijatosha.
Although that hand clap is not enough yet,
Ninahitaji ushangilie vile hujawahi shangilia tena.
I need you to celebrate louder than you have ever done before.
Amen.
Amen.
Leo ninaanza na mafundisho.
And today I want to begin by teaching you.
Ninaomba tuketi.
I would like us to be seated.
Geukia aliye karibu na wewe.
Turn to your nearest neighbor
Mwambie umebarikiwa kwa kuja.
and tell them you're blessed because you came.
Mwambie tena umebarikiwa kwa kuja.
Tell them again you are blessed because you came.
Watu wangapi wanaamini wamebarikiwa kwa ajili wamekuja leo?
How many believe you are blessed because you came today?
Kwa wale mnatuangalia mkiwa nyumbani,
For those who are watching us from the comfort of your house,
ninawakaribisha katika ibada ya lisali moja.
I welcome you to this service of 1 hour.
Ninaamini ya kwamba katika hili lisali moja,
I believe that in the next 1 hour,
mahali popote ulipo,
wherever you are, if you are in the city of Nairobi,
kama uko jiji la Nairobi, kama uko mji wowote,
if you are in any town in this nation,
Urejesho TV tunapatikana kupitia Signet
Urejesho TV, we are available via Signet.
na tuko kila mahali.
And we are all over this nation.
Ningehitaji kujua unaangalia Urejesho TV ukiwa wapi,
I would like you to let us know where you are watching us from.
na kuna namba unaiona katika TV yako nyumbani,
There is a number that you can see from your TV at home.
utaniandikia neno nyota yangu ing'ae,
You will make a comment and say, my star must shine.
na Mungu wa mbinguni atakubariki.
And the God of heaven will bless you.
Kwa wale ambao wanatuangalia pia kupitia Facebook,
For those who are watching us on Urejesho Media Facebook Live, may God bless you tremendously.
Mungu awabariki zaidi. Ninaona kibali cha Mungu ukiwa juu yenu.
I see a great favor upon your life.
Kila mtu inua mikono yako mbele za Bwana.
Everybody lift up your hands in the presence of God.
Kila mtu inua mikono yako juu.
Everybody lift up your hands now.
Sema kwa jina la Yesu,
Say, in the name of Jesus, I declare, wherever they tied my star, my star must be set free.
ninatangaza mahali popote waliofunga nyota yangu, nyota yangu ifunguliwe. Nyota yangu ifunguliwe.
My star must be set free.
Nyota yangu ifunguliwe.
My star must be set free.
Mahali popote walifunga nyota yangu,
Wherever they bound my star, I set my star free.
ninaifungua nyota yangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen, amen.
Amen, amen.
Ninahitaji nifundishe ujumbe
I would like to teach you on a topic entitled,
kufunguliwa kwa nyota yako.
You are setting free your star.
Alafu nitaanza kufanya maombi ya ukombozi
And then I'm going to begin to do deliverance ministry by setting people free wherever they are bound, wherever they are bound, wherever people are bound.
kwa kufungua watu mahali popote walipofungwa. Mahali popote walipofungwa. Mahali popote walipofungwa. Wengine nyota zao zimechukuliwa,
Others, their stars have been taken captive.
lakini naenda kuzifungua.
But God is about to release your star again.
Na leo nitafanya ukombozi mahali hapa.
And today I will conduct deliverance in this sanctuary.
Nyota ni nini?
What is your star?
Nyota ni nini?
What is your star?
Nyota ni uwezo wa Mungu.
Your star is the power of God that God has deposited in your life.
Mungu anaweka ndani ya mtu. Kila mtu ana nyota.
Everybody has a star.
Kuna watu wana nyota ya biashara.
There are people who have a star to do business.
Ninataka unifuatilie vizuri.
I want you to follow me closely.
Na wale mko nyumbani nifuatilie vizuri.
And those who are at home, I want you to follow this teaching.
Na nataka ukomboe nyota yako.
And I want to make sure that your star is redeemed.
Kuna watu wana nyota ya biashara.
There are people who have a star to do business.
Wakifanya biashara, biashara inafanikiwa.
When they do business, business prospers.
Kuna watu wana nyota ya biashara,
There are people who have a star to do business.
hata wakifanya ka biashara kidogo,
Even when they begin a small business, the business expands and explodes, and they have great development.
biashara inakuwa na inakuwa kubwa, na wanakuwa na maendeleo ya maisha. Ndio maana unakuta ya kwamba kuna mtu anauza
That is why you realize There is somebody who is selling fish.
Kuna mtu anauza chapati,
Somebody is selling chapati.
kuna mtu anauza uji,
Another person is selling porridge.
lakini amejenga nyumba.
But they have built a house.
Kuna mtu anauza sukuma wiki, lakini ana kiwanja na ana nyumba.
Somebody is selling kales. But they have a plot and land and a house.
Na kuna mtu ameajiriwa serikalini
And there is somebody who is employed as a civil servant, and they don't have neither a building nor land.
na hana kiwanja wala nyumba. Kuna watu wana nyota ya biashara.
There are people who have a star to do business.
Kuna watu wana nyota ya kupendwa.
There are those who have a star of attractability.
Ukienda kila mahali unapendwa.
Wherever you go, people favor you.
Kuna watu wana nyota ya kuzaa watoto viongozi wa serikali.
There are people who have a star to give birth to children who shine in government.
Unaona unazaa mtoto na anakuwa kiongozi wa serikali.
You realize that the children you give birth to become leaders of government.
Kuna watu wana nyota usoni,
There are people who have a star across their face.
ya kwamba mtu akikuona tu anakusaidia.
That when people see you just like that, they begin to help you.
Nyota ya mtu inaweza onekana,
Your star can be sighted,
lakini nyota ya mtu pia inaweza ibiwa.
but your star also can be stolen.
Ningetaka tusome maandiko haya,
I want us to read the Bible
nikuwekee msingi wa somo la leo.
so that I can lay a good foundation for today's teaching.
Kitabu cha Mhubiri 9:11.
In the book of Ecclesiastes, chapter number 9 and verse number 11, the Bible says,
Biblia imeandikwa, nikarudi na kuona chini ya jua
I have seen something else under the sun.
ya kwamba si wenye mbio washindao mchezo,
The race is not to the swift,
wala sio wenye hodari washindao vita,
or the battle to the strong,
wala sio wenye hekima wapatao chakula,
nor does food come to the wise,
wala sio watu wenye ufahamu wapatao mali,
or wealth to the brilliant,
wala wenye ustandi wapatao upendeleo.
or favor to the learned.
Lakini wakati na bahati wapata wote.
But time and chance happen to them all.
Kuna kitu kinaitwa nyota ya bahati.
There is a star known as the star of good luck.
Sio watu wote waliosoma wana kazi.
It is not everybody who has gone to school has a job.
Kuna watu hawajasoma na wana kazi,
There are people who have never been to school, but they are employed.
na kuna watu wamesoma na hawana kazi.
And there are people who are graduates without a job.
Biblia inasema ya kwamba sio watu wote waliofanikiwa,
The Bible says that it is not everybody who prospers.
lakini bahati inawapata wote.
But time and chance happen to you all.
Unapokuwa na nyota ya bahati,
Whenever you have a star to be able to profit, you do things that are not possible.
unafanya mambo yasiyowezekana. Ningetaka nikuonyeshe kazi ya nyota.
I want to show you what role does the star play in your life.
Mambo saba inaonyesha kazi ya nyota yako.
I have 7 indications of the purpose of your star.
Jambo la kwanza, nyota inamfanya mtu kuwa mahiri katika utendaji wa kazi.
The first thing I want to mention is that your star makes you to become a great worker.
Namba 2, nyota inaleta kubuni vitu mbalimbali katika maisha ya kila siku.
And number 2, your star is able to draw many things that you need in everyday life.
Ina maana ukiwa na nyota hutegemei kitu kimoja,
It means that when you have a star, you are able to multitask and do different things.
unakuwa na vitu tofauti tofauti.
You are able to do different tasks at the same time.
Namba 3, nyota inamfanya mtu aweze kufanikiwa.
The third thing I want to mention is that the star makes you to prosper in what you do.
Ukifanya kitu kinafanikiwa.
Whatever you do prospers.
Ukifanya kila kitu kinafanikiwa.
Whatever you do begins to prosper.
Namba 4, nyota inaleta mfuto wa mtu kuvuta watu na kuvuta mali.
And number 4, your star brings favor to your life. You're able to attract wealth and people.
Ina maana unapokuwa na nyota,
It means that when your star is shining, that star becomes like a magnet.
nyota inakuwa ni kama smako. Vile smako inafuta misumari,
The way a magnet draws nails, in the same way your star is able to attract wealth.
nyota inavuta mali, nyota inavuta watu.
Your star attracts the right people.
Kama una biashara, nyota inavuta wateja.
If you have a business, your star will draw customers.
Inamaanisha nyota ya mtu inavuta mali.
It means that your star is able to attract wealth.
Pia nyota inasababisha mtu asikilizwe.
And again, a star makes people to listen to you.
Watu wanakusikiliza.
People begin to listen to you.
Kama wewe ni mwanasiasa unasikilizwa.
If you are a politician, people want to come to your meetings.
Kama wewe ni kiongozi unasikilizwa.
If you are a leader, people want to submit to you.
Kinaosababisha usikilizwe ni nyota.
Whatever makes people to listen to you is that your star is shining.
Nyota inafanya mtu avutie watu wamletee zawadi.
Your star is able to draw people to bring gifts to you.
Kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka 13.
In the book of Matthew chapter number 2 from verse number 11 to 13.
Wakaiona nyota ya Yesu
The Bible says they were able to see the star of Jesus and they followed the star.
na wakaifuata. Waliona nyota ya Yesu.
They saw the star of Jesus.
Hawa waliona nyota ya Yesu walikuwa mamajusi.
The people who saw the star of Jesus were the wise men.
Na hao watu ukisoma historia ya Biblia
And when you read the history of the Bible, they were witches.
walikuwa ni wachawi, walikuwa wachoma nyota.
They were diviners.
Wakaiona nyota, wakaona nyota, wakaifuata.
They saw the star and they understood the star and they followed it.
Nyota ya mtu inaweza fuatwa.
Your star can be followed.
Kiliyosababisha tuje hapa ni kwa sababu ya nyota ya nabii wa hii nyumba.
What made us to come here is because of the star of the prophet of this house.
Tumeiona, tumeifuata.
We have seen her star and we have followed her.
Na ndio maana umekuja ukaketi mahali hapa.
And that is why you have come to this place.
Unapokuwa na nyota unafuatwa.
When you have a star, people follow you.
Na unaweza kufuatwa na watu wazuri au watu wabaya.
And people who are good and bad follow you.
Mpaka Herode alitaka kufuata.
Herod wanted to follow the star.
Ina maana nyota inafuatwa.
It means that a star can be followed.
Unaweza ukafuatwa na mpaka watu wasio sahihi.
You can be followed even by wrong characters.
Leo nitarejesha nyota yako.
Today I will restore your star again.
Inua mkono juu, sema leo.
Raise your hand and say today.
Come on, say leo.
Raise your hand and say today.
Nataka useme kwa sauti.
I want you to shout louder.
Ninapenda kuongea na watu ambao wanasikiliza.
I love ministering to people who can be able to listen.
Sema leo, nyota yangu inarejeshwa.
I want you to say today, my star will be restored.
Nyota yangu inaonekana.
My star will be sighted.
Nyota yangu inang'aa.
My star will shine.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Give Jesus a good hand clap.
Wakaiona nyota.
They saw the star.
Wakaiona nyota.
They saw the star of Jesus and they followed it.
Wakaifuata. Nasema wakaiona nyota.
I say they saw the star.
Wakaiona nyota.
And they saw the star.
Wakaifuata.
And they followed the star.
Kuanzia leo ninatangaza wataiona nyota yako.
From today, I declare, they will see your star.
Wataiona nyota yako.
They will see your star.
Wataiona nyota yako.
They will see your star.
Wataona nyota ya nabii.
They will see the star of the prophet. They will follow your star.
Wataifuata. Wataiona nyota.
They will see the star.
Wataiona nyota.
They will see your star.
Kama hujaolewa, wataiona nyota.
If you are not married, I will see your star.
Wataiona nyota.
I will see your star.
Kama hauna kazi, wataiona nyota.
If you don't have a job, I will see your star.
Kama wewe ni mfanyabiashara, wataiona nyota.
If you are a business person, I will see your star.
Haleluya. Keti.
You may be seated.
Keti.
Sit down.
Usisahau keti.
Don't forget to sit down.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyota inaweza onekana.
Your star can be seen.
Nyota ikionekana, waliokudharau watakuheshimu.
When your star is seen by people, those who hated you will love you.
Ah, hujanielewa.
You have not heard me. You have not heard me.
Ningekuwa Tanzania
If I were in Tanzania, they would understand me better.
wangenielewa. Nahitaji na wewe unielewe leo.
I need you to understand me today.
Nyota yako ikionekana, waliokudharau wanakupigia saluti, wanakupigia saluti, wanakupigia saluti.
When your star is sighted, those who despise you, they will salute you. They will salute you. They will salute you.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, nyota yako itaonekana, nyota yako itaonekana, nyota yako itaonekana.
From now, from right now, your star will be sighted. Your star will be sighted. Your star will be sighted.
Sema fire.
Say fire.
Wakaiona nyota,
They saw the star of Jesus and they followed him.
wakamfuata, wakaifuata nyota.
They followed the star.
Na Biblia inasema walipokuwa naifuata nyota ikapotea.
And the Bible says, when they were following the star, the star disappeared.
Inamaanisha nyota ya mtu inapotea.
It means that your star can disappear.
Kuna watu mlikuwa na nyota,
There were people who had visible stars, but your star disappeared.
lakini nyota ilipotea. Ulikuwa unapendwa, ulikuwa unapewa pesa, ulikuwa unasaidiwa, lakini nyota ilipotea.
You were loved. You were given money. You were being helped. But when your star disappeared, the Bible says when the star disappeared, they began to look for it.
Biblia inasema ilipotea, wakaanza kuitafuta, wakaingia kwa mfalme.
They entered in the house of the king.
Mfalme akasema hajaiona.
And the king told them, I've not seen the star.
Walipotoka kwa nyumba ya mfalme,
When they left the house of the king, they saw it again.
wakaiona nyota tena, na ile nyota ikawaongoza mpaka mahali mtoto alizaliwa.
And the star now, it led them right to the place where the child of Jesus was born.
Kuanzia leo nyota yako itaonekana, itawaonyesha watu mahali ulipo, itawaongoza.
Today, your star will be seen. It will bring people where you are.
Ikaonekana,
The star was sighted, and they followed the star.
wakaifuata, wakaifuata, wakafuata nyota.
They followed the star. They followed the star.
Nyota yako itasababisha watu wakufuate.
Your star will make people to follow you.
Hautafuatwa na maskini.
You will not be followed by poor people.
Get yourself ready for the miracle tonight.
Sikia, hautafuatwa na maskini, hautafuatwa na maskini.
Praise God is about to go down.
You will not be followed by poor people.
Kama hujaolewa na unahitaji kuolewa, nyota yako ikionekana, hautafuatwa na mwanaume maskini.
If you are not yet married and you need to get married, when your star is sighted, you will not be followed by a poor man.
Utafuatwa na mtu mwenye keshi,
You will be followed by a rich man.
utafuatwa na mtu mwenye uwezo.
You will be followed by a capable one.
Pokea hiyo nyota, chukua hiyo nyota.
Receive the star. Receive the star.
Somebody say fire.
Somebody say fire.
Wakaifuata
They followed the star and they were carrying money.
na walikuwa na pesa. Kuna watu mko hapa
You know, there are people who are here.
haujawahi kula hela,
You have never carried money.
hujawahi pewa pesa na watu.
You have never been given money by people.
Lakini kuanzia leo watu usiowajua, watu usiotegemea watakupa pesa, watakupa pesa, watakupa pesa, watakupa pesa.
But from today, people that you don't know, people you have never known, they will give you money. They will give you money. They will give you money. They will give you money.
Ninatangaza mwezi huu,
I declare in the month of July, before the end of July, you will receive money.
kabla ya mwezi huu kuisha, utaletewa hela ya capital, hela ya biashara.
You will receive money to do business.
Chukua hiyo pesa, chukua hiyo pesa, chukua nyota ya pesa.
Receive the capital. Receive the money. Receive the star of money.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakafungua hazina zao.
They opened their treasures.
Can I prophesy?
Can I prophesy?
Wakafungua hazina zao,
They opened their treasures.
wakafungua hazina zao, wakatoa pesa, wakatoa dhahabu, wakaweka kwa miguu yake.
They opened their treasures and they removed money. They brought out gold. They put it at the feet of Jesus.
Kuna watu watafungua hazina zao,
There are people who will open their treasures.
kuna watu watafungua hazina zao, kuna watu watakupatia pesa.
People will open their treasures. People will give you money.
I see miracle money from today.
I see miracle money.
Naona pesa ya muujiza, naona pesa ya muujiza, naona pesa ya muujiza.
You will receive miracle money. You will receive miracle money. Receive miracle money.
Somebody say yes.
Somebody say yes.
Mpendwa mtazamaji wangu,
Listen to me, my dear viewer.
wewe ambao unaniangalia kwa njia ya Urejesho TV, Nairobi yote, Mombasa yote, Kisumu yote, popote ulipo katika kaunti zote za Kenya, unapoangalia sasa hivi, umbali sio kizuizi.
You are watching me by Urejesho Television, the whole of Nairobi, in Mombasa, in Kisumu County, wherever you are watching us, in all the counties of this nation, as you're watching me now, distance is not a barrier.
Ninaona nyota yako inarejeshwa, ninaona nyota yako inarejeshwa, naona nyota yako inarejeshwa.
I see your star being restored. I see your star being restored. I see your star being restored.
Inua mikono, sema nyota yangu ing'ae,
Raise your hand and say, my star must shine.
sema nyota yangu ing'ae,
Come on, declare, my star must shine.
na sema nyota yangu ing'ae,
Say, my star must shine.
nyota yangu ing'ae,
My star must shine.
nyota yangu ing'ae.
My star must shine.
Wangapi wanaamini nyota yao itang'aa?
How many believe that your star will shine?
Nyota yako itang'aa.
Your star will shine.
Sasa sikia, sikia, nyota ya mtu
Listen to me now. Listen to me. The star or your star can be stolen.
inaweza kuibiwa. Nyota yako, wachawi wanaweza kuwa na nyota ya mtu.
Your star. Witches can see your star.
Wachawi wanaweza kuwa na nyota ya mtu akajua kwamba huyu atakuwa kiongozi wa serikali.
Sorcerers can see your star and understand you're going to be a great leader.
Wachawi wanaweza kuwa na nyota yako wakasema kwamba huyu atakuwa ni mtu mkuu,
Witches can be able to see your star and know you're going to be a great person.
alafu wanaiba.
And then they steal the star.
Sasa utajuaje nyota yako wachawi wamechukua?
Don't you know, sometimes witches take your star.
Number one,
Number one, how do you know they have taken your star?
ile mfuto wako unakuwa haupo tena.
Your attractability goes missing.
Ulikuwa unavutia watu,
You were favorable to people, and no, they no longer favor you.
hautavutia tena. Number two, ule umahiri wako haupo tena.
Number two, you used to be a prominent person, but you are no longer prominent.
Ule uwezo wako wa kufanikiwa haupo tena.
The power to prosper is withdrawn.
Ule uwezo wa kujenga nyumba hauna tena.
The power to build a house is not there anymore.
Ule uwezo wa kujenga wa kufanya biashara haupo tena.
The power to enterprise and do business has Been stolen.
Ule uwezo wa watoto kufaulu mitihani haupo tena.
The power for your children to possess knowledge and pass exams is not there.
Utajua tayari nyota imechukuliwa.
That is when you realize your star has been taken away.
Nyota ya mtu ikiibiwa,
When your star has been stolen, your life has no direction.
maisha yako inakosa mwelekeo. Unakuwa ni maisha ya kubahatisha.
You begin to stumble in life.
Nyota yako ikiibiwa,
When your star has been stolen, you begin a business and it doesn't prosper.
unaanzisha biashara zinaishia njiani. Nyota yako ikiibiwa,
When your star has been stolen,
unapata mshahara lakini hujui unaenda wapi.
you get a salary, but the salary disappears without doing anything formidable.
Unashika pesa lakini hazikai.
You get money, but the money does not last.
Hata ukiretire
And even when you go on retirement and you're given the retirement benefits, the money gets wings and flies away.
na upewe hela yote, pesa zinakuwa na mapawa, zote zinapeperuka.
All the money flies away.
Nyota yako ikiibiwa,
When your star has been stolen, if you were a leader, people run away from you.
kama ulikuwa ni kiongozi, watu wanakukimbia. Nyota ikiibiwa,
When your star has been stolen,
ukianzisha mada au ukiongea kitu,
when you begin a discussion or a topic, nobody understands you.
hakuna mtu atakayekielewa. Nyota yako ikiibiwa,
When your star has been stolen, you will work very hard and you never get promotion.
utafanya kazi kwa bidii lakini hakuna cheo. Hakuna mtu atakayekutambua.
Nobody will recognize your hard labor.
Utafanya mema lakini utalipwa mabaya.
You will do good things and people will pay you with evil.
Kila mkono wa mtu
Everybody's hand,
kuna nyota tano.
there are 5 stars.
Na leo ninahitaji nitamalizia hapo.
And today I want you to understand as I explain this.
Alafu siku nyingine mkinialika nitakuja kuendelea.
And then another time I'll come and move this teaching forward.
Kwa hivyo sitamaliza somo
So I will not complete the teaching
ili munialike siku nyingine.
so that you can invite me again.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu nikimaliza somo
Because if I teach everything, you will not invite me again.
hamtanialika. Kwa hivyo ni heri niishie njiani
So I will just teach a little bit so that the prophet can look for me later.
ili naambia nitafute. Kila mtu fanya mkono hivi.
Everybody do your hand like this.
Kwanza kila mtu angalie mikono yako.
Everybody look at your hand.
Ukiona mkono wako una alama nyeusi,
When you see that your palm has got a black mark, please know that you are bewitched.
ujue umerogwa. Wachawi hutia alama nyeusi katika mikono ya mtu
Witches inject a black mark on your palm
ili wachukue pesa yako.
so that they can be able to capture your money.
Kuna majini inaitwa chuma ulete.
Aha, there are marine spirits known as Chuma Ulete.
Unafanya kazi sana,
You work very, very hard and somebody else takes your money.
mtu mwingine anachukua. Kwa hivyo nataka ukague kwanza mikono yako.
I want you first look at your palms. Look at your palms. Look at your palms.
Ukikuta alama nyeusi,
If you see a black mark,
ujue umepigwa alama na mchawi,
please know that witches have already marked you.
na natakiwa nifute hiyo alama,
And I need to delete that witch mark
kwa sababu hiyo ni alama ya kutokufanikiwa,
because it is a mark of lack of progress.
alama ya kufeli.
When you have that mark, you fail in life.
Wangapi wana alama nyeusi?
How many have got a black mark on the palm of their hand?
Umeipata mahali?
Did you see it somewhere?
Nitaifuta, itapotea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I'm going to delete it. It is going to disappear. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hebu sikia, fanya mkono hivi.
Listen to me. Can you do your hand like this?
Leo nitaangalia mikono.
Today I'll be looking at your palm.
Mimi nina jicho la kinabii,
I have a prophetic eye.
nitasoma mikono ya mtu,
I will be able to read your palm.
nitakwambia, subiri, nitakwambia
And I will be able to tell you. Wait, wait, wait. I'll be able to tell you
utafanya nini ufanikiwe,
what you're supposed to do to prosper.
utapata pesa lini.
How are you going to get money and when?
Nitakwambia kama hujaolewa, nikiangalia kidole chako hiki nitakwambia tarehe ya kuolewa.
I will be able to tell you. If you are not married, when I look at your fingers, I will give you the date of your marriage.
Niangalie nisiangalie,
Look at this. Should I tell you or should I not tell you?
nikuangalie nisikuangalie?
Should I tell you or should I not tell you?
Haleluya!
Hallelujah.
Nitakuangalilia
I will check for you
huyo mwanaume anayekuchumbia
that man who is courting you, whether he is from God or from the devil.
ametoka kwa Mungu au shetani. Nitakuangalilia.
I will check for you.
Kuna watu wako hapa
There are people who are here.
Mmeolewa na wanaume wa majini.
You have been married by a spiritual husband.
Sio kila mwanaume ni mwanaume,
It is not every man you see as a physical man.
wengine ni mashetani.
Some of them are marine spirits.
Kwa hivyo nitakuangalilia huyo ulio naye ni shetani au ni wa Mungu.
Therefore, I will check for you. That one you're walking with, is it a demon or is he from God?
Hey, hey, sema hey, sema hey.
Hey, hey, say hey, say hey.
Nikuangalilie, nikuangalilie, nikuangalilie.
Should I check for you? Should I check for you? Should I check for you?
Nitakuangalilia.
I will check for you.
Naomba nione mikono, naomba nione mikono yako.
I want to see your palm again. Can you do like this? Let me see your palm.
Go deeper.
Nitaangalia mikono ya kila mtu.
I am going to check on your palm.
Hebu sikia, katika mikono yako
Listen to me now. In your palm and upon your fingers, have you ever asked yourself,
na vidole vyako hivi, usawa jiuliza kwa nini unapoenda kufungua akaunti ya benki
why is it when I go to open a bank account, you are required to put your thumbprints?
unapiga vidole? Wakati wa uchaguzi
When you're doing an election, you have to put your thumbprints.
unapiga kidole. Usawa ijiuliza, unapotaka usafiri
Whenever you want to travel to get a visa, they request for your handprints, and they also want your thumbprint.
unaambiwa weka vidole vinne na kimoja. Sijui kama usawa ijiuliza
I don't know whether you have ever asked yourself, what is the secret on my palms?
ni siri gani iko ndani ya vidole. Sikia nikwambie, alama za vidole vyako
Listen to me. The marks of your fingers,
asina mtu mwingine duniani.
no one else has the same marks on their fingers.
Unaweza ukafanana na mtu mwingine katika maeneo mengine,
You can be able to look like someone else, even physically, but your thumb prints and your fingerprints,
lakini vidole, alama hizi haufanani na mtu mwingine.
they are unique to yourself.
Sasa wachawi wanapotaka kuchukua nyota,
So when witches want to arrest your star,
wanachukua nyota kwa kusalimiana,
they greet you with their hand like this.
kwa sababu ndani ya mikono yako kuna nyota tano.
Because in your hand, there are 5 stars.
Kuna nyota tano za utumishi
There are 5 stars of ministry.
na tano za baraka.
And there are 5 stars of blessings.
Hii hapa inaitwa nyota ya apostle,
On the thumb finger is the apostolic ministry.
maana yake mtume.
It means it's an apostle.
Hii hapa inaitwa nyota ya nabii.
The index finger is the finger of a prophet.
Hii hapa inaitwa nyota ya uinjilisti.
The middle finger is the finger of evangelism.
Hii hapa inaitwa nyota ya mchungaji.
Aha, this finger here, the ring finger is called the pastor's finger.
Hii hapa inaitwa nyota ya mwalimu.
And the small finger is known as the teacher's finger.
Waefeso 4:12.
So that is in the book of Ephesians 4, verse number 12.
Kuanzia Waefeso 4:11
Ephesians chapter number 4, verse number 11 and verse number 12.
na 12. Anasema alitoa wengine kuwa mitume.
The Bible says that and he gave some to be apostles.
Alitoa wengine kuwa mitume.
He gave us some to be apostles.
Alitoa wengine kuwa manabii.
He gave others to be prophets.
Ndio maana mimi ni mtume
That is why I am an apostle and she is a prophet.
na yule ni nabii. Alitoa wengine kuwa mitume, akatoa wengine kuwa manabii.
God gave some to be apostles and he gave others to be prophets.
Nabii ni kidole cha Mungu.
A prophet is the finger of God.
Akatoa wengine kuwa wainjilisti,
And he gave others to be evangelists.
akatoa wengine kuwa wachungaji,
He gave others to be pastors.
akatoa wengine kuwa walimu,
And he gave others to be teachers of the word for the edification of the body of Christ.
kwa kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo. Ina maana vidole vitano ni huduma tano.
It means the 5 fingers are 5 ministries.
Ndani ya hizo vidole vitano
And in those 5 fingers, in the spiritual realms, this very small finger, look at this and do like this.
kiroho, hiki kidole kidogo, hebu fanya hivi, kinaakilisha nyota ya kibali,
Your little finger is a representation of your star of favor.
kinaakilisha nyota ya kibali.
It shows that you are a star of favor.
Mithali 3 mstari wa 4,
Aha, the book of Proverbs chapter number 3 verse number 4.
Biblia inasema utapata kibali
The Bible says you will gain favor
na akili nzuri mbele za watu na mbele za Mungu.
and you will get a good mind in front of men and of God.
Hiki kinaakilisha nyota ya kibali.
Aha, this small finger is this finger of favor.
Nini maana ya kibali?
What is The meaning of favor.
Kibali maana yake kuruhusiwa.
Favor means you have been accepted.
Ili kanisa hili liendeshe huduma hapa,
So that this church can continue with its services here.
limepewa kibali na serikali.
You were given allowance by government.
Kama wewe ni mgeni uko nchini hapa,
If you are a visitor here,
una kibali cha kuishi nchini.
you have a permit to do ministry here.
Kwa hivyo hii kidole kinaitwa kibali,
That is why this finger is called the finger of favor.
maana yake kuruhusiwa,
It means you have been allowed.
maana yake kufanya vitu ambavyo haungeweza kufanya bila kibali.
It means you're able to do things you could not do without favor.
Sasa wachawi wanapotaka kuiba nyota ya kibali,
When witches want to capture the star of favor, you meet somebody and they greet you, and they greet you.
unakutana na mtu anakusalimia, anakusalimia, lakini anakuminya kidole kidogo
But they press very hard on your fingers until you're wondering why they want to crush my fingers.
mpaka unashindwa, huyu hii salamu, mbona anataka kunifunja kidole?
Why are they crushing my palm?
Alafu anaondoka na nyota yako ya kibali.
It's because they are trying to snatch the favor from your hands.
Ulikuwa unapendwa, ulikuwa unakubalika, unaanza kukataliwa, unaanza kukataliwa kwa sababu nyota yako ya kibali
You used to be loved. People used to accept you. People begin to reject you. You were accepted, people begin to reject you because the star of your favor has been stolen.
imeibiwa. Leo nitarudisha nyota ya kibali.
Today I will restore the star of favor.
Na
And today,
leo
if the prophet of God allows me, if the prophet of God allows me to be able to see people, if she allows me to see people one-on-one, I will check your fingers and I will anoint each and every finger.
naambia kiniruhusu kuona watu leo, akiniruhusu kuona watu, nitaangalia kila kidole na kupaka mafuta kila kidole. Kama walichukua nyota ya kibali,
If they took away the star of favor, I'm going to hold your finger.
nikishika kidole chako nitajua nyota yako ya kibali ipo au haipo.
I will know whether the star of your favor is there or is absent.
Nyota ya pili inaitwa nyota ya ndoa.
The second star is called the star of marriage.
Ndio maana tunaweka pete
That is why we put the rings
kwa kidole cha pili.
on the second finger.
Kinamaanisha nyota ya ndoa.
It means it is the star of marriage.
Nyota ya ndoa inaweza ibiwa.
Your star of marriage can be stolen.
Utajuaje nyota ya ndoa imeibiwa?
How do you know that the star of your marriage is stolen?
Inamaanisha ya kwamba kama wewe ni mwanamke, utachumbiwa na kila mwanaume,
It means if you are a woman, you will be courted by many men, but none of them will marry you because your star of marriage has been arrested.
lakini hakuna mwanaume atakuoa kwa sababu nyota yako imechukuliwa. Nyota ya ndoa inaweza ibiwa,
The star of marriage can be stolen.
inaweza ibiwa, ndoa inavunjika.
It can be stolen and your marriage breaks.
Inaweza kuibiwa, uchumba unavunjika.
It can be stolen and your engagement breaks.
Nyota ya ndoa ikiibiwa,
When the star of favor is stolen,
unaanza kuota ndoto unafanya mapenzi.
you begin having dreams, making love.
Maana yake umeolewa na mwanaume wa kiroho.
It means you are married by a spiritual husband.
Kuna majini inaoa watu,
There are marine spirits that marry women.
inaitwa majini mahaba.
They are called marine spirits of Mahaba.
Wanajibadilisha, wanakuwa wanaume
They turn themselves into men, or they turn themselves into women.
au wanakuwa wanawake. Kama uliota ndoto unafanya mapenzi,
If you had a dream you were having sex,
ujue umeolewa na jini,
you need to know you are married by a spiritual husband.
na huyo jini hawezi kukubali uishi na mwanaume,
And that marine spirit will never allow you to get married by a physical man.
hawezi kukubali uolewe,
He will never allow you to get a marriage
ni mpaka uvujiwe hilo agano.
until that covenant is broken.
Namba 3,
And number three finger, it is the finger of money.
nyota ya pesa. Fanya kidole hivi,
Can you do your finger like this?
sema money, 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 money.
Say money, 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 money.
Sema money, money.
Say money, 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 money.
Hii inaitwa nyota ya pesa.
This is called the finger of cash.
Kila mtu anataka kuwa na pesa,
Everybody wants to carry money, but not everybody has money.
lakini sio kila mtu mwenye pesa. Kila mtu anataka kuwa na pesa.
Everybody wants to be rich.
Wangapi wanataka pesa?
How many want to have money in their pockets?
Unahitaji kuwa na pesa?
You want to carry money in your wallet.
Unahitaji pesa?
You need money.
Unahitaji pesa?
You need money.
Kila mtu. Kila mtu anataka pesa.
Everybody wants to have money.
Hata kama amezeeka.
Even if you are elderly, you know money, when you have some money, you don't grow old.
Unajua pesa, ukiwa na pesa hauzeeki. Pesa, hebu niangalie.
Money, look at me.
Niangalie.
Look at me, look at me. I'm the one speaking. Look at me.
Unataka kuwa na pesa?
Look at my face.
Pesa inajibu maswali yote.
Money answers all things.
Ukiwa na pesa
When you have money, you don't grow old.
hauzeeki, unaondoa uzee.
You are able to remove age.
Oh yes. Oh yes.
Ukiwa na pesa,
When you have money, listen to me now.
sikia nikwambie, ukiwa mwanamke
When you are a woman and you are 18 years of age, all the way to 23 years, you don't even need to apply any lotion.
wa miaka 18 kwenda miaka 23, hauhitaji hata kupaka mafuta. Hata usipopaka mafuta
Even if you don't apply lotion, you are beautiful and attractive.
una mfuto. Lakini ukifika miaka 25,
But after 23 years, after 25 years, you need some lotion, you need oil, you need to go to the salon, you need to add something to your beauty.
ukifika miaka 25, unahitaji nyongeza, unahitaji mafuta, unahitaji saruni, unahitaji kujiongeza. Na ndio maana ukishafika 25 years,
And that is why after 25 years, 30 years, and you are a woman,
30 years, na wewe ni mwanamke, unatakiwa Mungu akupatie gari
you need a vehicle
ili usitembee miguu,
so that you don't have to walk for long distances.
kwa sababu wanaume ili waoe
Because so that men can get married, they look at your legs.
wanatazama miguu, na wewe ukitembea miguu kila siku, miguu inakomaa kama jembe,
And if you're walking every day everywhere, your legs grow old like a jembe.
miguu inakomaa hivi.
Your legs grow very old like
Nani atakuoa?
You are not going back the same test.
a jembe.
You are not going back the same. Get yourself ready.
Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa na pesa,
If you have the money,
pesa inaamua uvae nini,
money decides what you can wear.
pesa inaamua ukule nini,
Money decides what you can have for lunch.
pesa inaamua ulale wapi,
Money decides where do you sleep tonight.
pesa inaamua
Money decides for you
upande pikipiki
whether you are going to travel by boda boda or you travel by Uber.
au Uber. Pesa inajibu.
Money, it has answers.
Hebu angalia uso wa mtu.
Look at somebody right now.
Ukiona umekuja na maana, mwambie unahitaji pesa wewe.
If you look at them and their faces are folded up, tell them you need money.
You need money.
Tell them you need money. Tell your neighbor you need money.
I need money.
Unahitaji pesa.
You need money.
I need money.
Ramashakaba. Unahitaji nyota ya pesa.
You need the star of finances.
Nyota ya pesa.
The star of finances.
Ukiwa na pesa, kila mtu anakutafuta.
When you have money, everybody looks for you.
Pesa.
Money.
Na leo nitakuombea nyota ya pesa irudi.
And today I'll pray for you to receive the star of money.
Utapewa nyota ya pesa.
You will receive the star of money.
Utapewa nyota ya pesa.
You will receive the star of money.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika maisha yangu.
In your life.
Katika maisha yangu.
In your life.
Niangalie vizuri.
Look at me clearly.
Niangalie vizuri.
Look at me closely.
Katika maisha yangu nachukia umaskini.
In your life. In my life, I hate poverty.
Katika kitu ambacho nachukia.
If there is anything I hate with the whole of my heart, look at me, don't talk to your neighbor.
Niangalie, usiongee na mtu nikiongea.
Look at me, I'm the one speaking to you.
Hebu niangalie. Mimi nachukia umaskini.
I hate poverty
Kwa sababu ni sawa ikuwa maskini.
because I have been poor.
Mimi nikikutana na pepo la umaskini,
When I meet the demons of poverty,
nasikianga mwili wote unatetemeka.
I feel like I'm shaking everywhere.
Kwa sababu maskini haheshimiki.
Because a poor man has no honor.
Maskini anadharaulika.
A poor man has no honor.
Maskini hata kama ana point
A poor person, even when they have a good point, they are not listened to.
hawezi heshimiwa. Ukitaka kujua maskini
If you want to know a poor person and to know a rich person,
na kujua tajiri, yani ukitaka kujua mtu mwenye pesa
if you want to know somebody has finances and somebody without finances,
na mtu ana pesa, utawajua wakati wa kuvuka barabara.
you will know them during the time of crossing the road.
Ukienda pale barabarani hapo
When you go to the road right there at the tarmac, and you want to know somebody who has money and somebody who does not have money, when they are crossing the road, a poor person
na unataka kujua mwenye pesa na mtu ana pesa, wakati wanavuka barabara, maskini anavukanga barabara kama mbuzi.
crosses the road like a thief.
Anavuka barabara kama mbuzi.
You cross the road like a thief if you are a poor man.
Ndio maana wanagongwa na gari.
That is why they are hit by vehicles.
Kwa sababu wana mawazo.
Because they are overthinking.
Alafu pia wanaweza kusimama barabarani.
They can also stand in the middle of the road and they say, you hit me with the vehicle and compensate me.
Alafu anasema nigonge unilipe. Nigonge. Nigonge. Nigonge unilipe.
Hit me and compensate me.
Nigonge.
Hit me and compensate me.
Hiyo ni tabia ya maskini.
That is the behavior of the poor.
Lakini tajiri akivuka barabara
But when a rich man is crossing the road, they look to the left, they look to the right,
anaangalia huku. Anaangalia huku. Kwa sababu anajua mjengo wake haujaisha.
because he knows he has not yet completed his building, and he knows there is money in the account, and there is a lot of money to be done.
Na anajua ana hela kwa account. Na akifa zitaenda na mwingine. Tajiri hawezi kukubali kufa.
A rich person does not want to die.
Hawezi.
He does not want to die.
Na matajiri wanaombewa kila saa.
And rich people are praying for every hour.
Kwa sababu wanajua kujiunganisha na watumishi wa Mungu.
So they know how to connect with the servants of God.
Kwa hiyo watumishi wanawaombea.
So the servants of God pray for them continually.
Lakini maskini wanaomba maombi na wanaomba nauli.
But a poor man will request for prayers and ask for fare to go home.
Ai.
Hi.
Ai.
Hi.
Ai.
Hi.
Unahitaji nyota ya pesa.
You need the star of finances.
Unahitaji nyota ya pesa.
You need the star of money.
Nyota ya nne
That's the fourth star.
inaitwa nyota ya afya.
It is called the star of good health.
Unahitaji afya.
You need good health.
Nyota ya tano ni kidole hiki.
The fifth star is this finger, the thumb.
Inaitwa nyota ya nafasi.
This is called the star of opportunities.
Unatakiwa kuwa na nafasi
You need opportunities in life.
katika maisha ya mtu.
In your life,
Unatakiwa kuwa na akili kichwani
you deserve to have a good brain in your head and to have Jesus in your heart and money in your pockets, and your life will be all right.
na uwe na Yesu moyoni na uwe na pesa mfukoni na maisha inakuwa level. Akili kichwani,
When you have a good brain,
unakuwa na Yesu moyoni
you have Jesus in your heart, and there is dollars in your pocket.
na pesa mfukoni. Shida tulionayo, hatuna pesa mfukoni, siko kichwani.
The problem we have today, we don't have money in the pocket, we have it in our heads.
Inabidi tutoe hizo pesa kichwani,
We are required to remove the money from the heads
tutoe moyoni, tuweke mfukoni, ili maisha iwe level.
and we remove it from the hearts and put it in the pockets. So life can be all right.
Kuanzia leo Mungu atakupatia nyota.
From today, God will give you the star.
Wengine nyota zenu zimechukuliwa na wachawi.
Some of you, your stars have been stolen by witches.
Ndio maana unaota unanyongwa,
That is why you dream you're being chopped.
unaota na nyoka, unaota unapigwa,
You dream with snakes. You dream people are beating you up.
unaota unapakwa,
You dream people are smearing you.
unaota unahesabu pesa lakini ukiamka hauna pesa,
You dream you are counting notes and coins, but in the morning you have nothing.
unaota unabeba mizigo,
You dream you are carrying heavy burdens.
unaota unanyonyesha,
You dream you are suckling babies.
unaota una ujauzito.
You dream you are pregnant.
Inamaanisha nyota yako imechukuliwa.
It means your star has been stolen.
Miguu yako inawaka moto,
Your legs are always on fire because you feel like there are things moving in your body.
vitu vinatembea mwilini. Hao ni wandundu wa kichawi.
Those are satanic insects.
Leo ninahitaji kuwatoa.
Today I want to cast them out.
Ninahitaji leo nifanye deliverance.
I need to do deliverance today.
Leo nahitaji nikomboe nyota ya mtu.
I need to deliver your star.
Nahitaji nivunje madhabahu ya uchawi.
I need to break the altars of witchcraft.
Kila mchawi aliyeshikilia nyota yako
Every witch that is holding your star, today they will release it.
leo ataiachia. Leo ataiachia.
Today they will release it.
Leo ataiachia.
Today they will release it.
Ninaona nyota yako inang'aa.
I see your star shining.
Ninaona nyota yako inarudi.
I see your star being restored.
Ninaona waliokukataa wanakupokea.
I see those who rejected you are receiving you.
Popote ulikataliwa, popote ulikataliwa, utapokelewa.
Wherever you were rejected, wherever you were rejected, you will be received.
Nitarudisha nyota yako.
I'm restoring your star.
Nitarudisha nyota ya biashara.
I am restoring the star of business.
Nitarudisha nyota ya biashara.
I'm restoring the star of your business.
Ninaona hii kanisa watu wakifanya mabiashara.
I see this church. People are going to do business.
Mungu atakupatia biashara.
God will give you businesses.
Mungu atakupatia biashara.
God will give you businesses.
Utapata kibali.
You will get favor.
Utapata kibali.
You will favor.
Utakubaliwa.
You will be accepted.
Chochote kimeibiwa kinaenda kurejeshwa.
Whatever was stolen is going to be restored.
Siku hii ya leo Mungu ananiambia, watu wengi mmekaa hapa, mlikuwa na nyota,
In today, God is telling me, many of you seated here, you used to have a great star, but your star was stolen.
lakini nyota ilichukuliwa. Na kuna watu wananiangalia kwa njia ya Urejesho TV,
And there are people that are watching me through Urejesho TV.
nyota yako sasa
Your star right now is going to be restored.
inaenda kurejeshwa. Nikirejesha nyota za hawa
As I restore the stars of these people, even your star will be restored.
na yako inarejeshwa. Wale hamjawahi shika pesa,
Those who have never
Mutashika pesa.
You will carry money.
Wale mnahitaji nyota ya utumishi,
Those who require a star to do ministry, you will receive the star to do ministry.
mtapewa nyota ya utumishi. Simama na miguu yako.
Stand upon your feet.
Simama na miguu yako.
Stand upon your feet.
Nataka kurejesha nyota.
I want to restore your star.
Nataka nirejeshe nyota yako.
I want to restore your star.
Nataka nirejeshe nyota yako.
I want to restore your star.
Nataka nirejeshe kibali chako.
I want to restore your favor.
Mtu yoyote aliyechukua nyota yako ataiachia leo.
Any person that took your star is going to release it now.
Wachawi watapigwa.
Every witch will be struck down.
Leo nitarejesha nyota ya kumiliki na kutawala.
Today I will give you the star of possession and dominion.
Popote utakanyanga, utamiliki na kutawala.
Wherever you shall tread on your feet, you shall possess and dominate.
Nitarudisha nyota.
I will give you the star.
Niangalie vizuri.
Look at me closely.
Na wale mnaniangalia nyumbani, naomba uniangalie vizuri.
Those who are watching me at home, look at me closely.
Saa imefika.
The time has come.
Nirudishe nyota yako.
I want to restore your star.
Nirudishe afya yako.
I want to restore your health.
Nirudishe watoto wako.
I want to restore your children.
Kuna watu mliibiwa nyota.
There are people whose stars were stolen.
Kuna watu 10 wako hapa.
There are 10 people here.
Mlikuwa na nyota kubwa,
You had a great star of greatness.
lakini wachawi walichukua nyota yako.
But witches, they took your star.
Naomba unielewe.
I want you to understand me.
Na kama una mtu karibu na wewe aelewi Kiingereza wala Kiswahili,
And if you have somebody near you that does not understand Kiswahili or English, make sure you make them to understand.
naomba umueleweshe. Mungu amenituma
God has sent me to restore your star.
kurudisha nyota yako. Kurudisha nyota yako.
God has sent me to restore your star.
Na leo inarudi.
And today your star is being restored.
Nitarudisha.
I will restore your star.
Na nitaangalia.
And I will be able to check.
Hebu niangalie.
Look at me.
Kuna watu wana nyota usoni.
There are people who have a star on their face.
Na hiyo nyota inaweza kufunikwa.
And that star can be concealed.
Nyota ikifunikwa ya uso,
When your star of the face is concealed, you will not be seen.
hautaonekana. Hautaonekana.
You will not be seen.
Mapepo yanaweza kufunika biashara.
Demons can conceal your business.
Mapepo yanaweza kufunika tumbo la uzazi.
Demons can conceal your uterus.
Kuna uchawi unaweza kufunika tumbo.
There is witchcraft that is used against your reproductive organs.
Watu wengi wamefunikwa na giza.
Some people are covered with darkness.
Ninahitaji kurejesha hiyo nyota.
I want to restore your star.
Ninataka kurejesha nyota ya mtu.
I want to restore your star.
Kuna nyota nyingi zimefungwa vijijini.
There are many stars that are tied in your village.
Ulifungwa huko.
You were bound in your village.
Nyota yako ilifungwa.
Your star was taken captive in the village.
Unahitaji maendeleo,
You need to do some progress, but you cannot be able to progress in life.
lakini haupati maendeleo. Mungu atarejesha nyota yako.
God will restore your star.
Mungu atarejesha nyota yako.
God will restore your star.
Kuna moto utatokea hapa.
There is going to be fire on this ground.
Nyumba hii itakuwa ndogo leo.
This house will be small today.
Kurudisha nyota ni vita.
To restore your star is a battle.
Niangalie vizuri.
Look at me closely.
Kurudisha nyota ni vita.
Restoring your star, we must enter into warfare.
Kwa sababu nyota zingine ziko baharini.
Because some stars are hidden in the jungles.
Nyota zingine ziko baharini.
Some stars are buried in the dark of the sea.
Nyota zingine ziko makaburini.
Other stars are buried in the graves.
Leo nitapasua makaburi.
But today I'm going to break out all the tombs and graves.
Nyota yako inatoka.
Your star must come out.
Nyota yako itatoka.
Your star must come out.
Nyota yako itaonekana.
Your star must be sighted.
Popote waliweka,
Wherever they hid it, your star is coming back.
nyota yako itaroka. Inua mikono yako juu.
Lift up your hands now.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands now.
Marabashakapa. Kabla sijaanza kuombea watu,
Before I begin to pray for you,
nataka tufanye maombi ya dakika 2.
I want us to have a prayer for 2 minutes.
Maombi ya dakika 2.
A prayer for 2 minutes.
Maombi ya vita. Sasa kwa jina la Yesu,
And now in the name of Jesus, I want to restore your star.
nataka nirudishe nyota. Uko tayari?
Are you ready for the star?
Uko tayari?
Are you ready for the star?
Uko tayari?
Are you ready for the star?
Are you ready, somebody?
Are you ready, somebody?
Sema yes, I am ready.
Say, I am ready.
Uko tayari?
Are you ready?
Ninahitaji kurudisha nyota.
I would like to restore your star.
Nahitaji kurudisha nyota.
I want to restore your star.
Nyota iliyochukuliwa.
The star that was captured.
Nyota iliyoibiwa.
The star that was stolen.
Nataka kuirudisha.
I want to restore it back into your life.
Kuna watu mko hapa.
There are people who are here.
Nitarudisha nyota ya pesa.
I will restore the star of finances.
Utaanza kuitiwa pesa na watu.
People will begin calling you to go and collect money.
Watu wataanza kukuitia pesa.
People will begin calling you to go and collect money.
Watu watakuitia pesa.
People will call you to collect money from them.
Unaamini neno la nabii?
Do you believe the word of the prophet?
Are you believe?
Do you believe the word of the prophet?
Are you believe?
Do you believe?
Kwanza niweze kuondoa mashetani.
I want to cast out every demon right now.
Kuna watu 10
There are 10 people here that have been bewitched, and your star is being used by politicians.
ambao wamerogwa na nyota zao zinatumiwa na wanasiasa. Wanatumia nyota yako
They are using your star to shine, to do great meetings for campaigns.
kufanya mikutano ya kampeni. Leo nitawanyopoa hiyo nyota
But today I will snatch the star from them and I will restore it to your life.
na nitakurudishia nyota yako.
Amen.
Nitarudisha nyota yako.
I will restore the star to your life.
Yes, get yourself ready. Open your heart for the miracle tonight.
Inua mikono juu.
Be ready, child of God.
Lift up your hands right now.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands again.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands properly.
Tutaenda kuita Jesus mara 7.
We are going to call the name of Jesus for 7 times.
Na kanisa hili kama mko na watendakazi,
And I want you to understand, if you are an usher or a steward, I want you to stay ready, because there is going to be warfare in this house.
ninaomba mjiandae, kwa sababu kuna vita itatokea hapo. Kuna kitu kitatokea hapo.
Things are going to begin to turn very violent.
Nimeitwa kukomboa watu.
I have been called to deliver those who are demon possessed.
Hebu niangalie.
Look at me again.
Mimi nimeitwa kufungua watu waliorogwa,
I have been called to deliver those who are bewitched, those who are bound by demons.
watu waliofungwa. Mimi nimeitwa.
I have been called.
Sikia nikwambie,
I listen to me, I want you to hear me.
kila mtu ana wito wake.
Everybody is called in a different field.
Ukienda kwa hospitali,
When you go to the hospital, there is a doctor called to heal the head or to treat the head.
kuna daktari wa kichwa, kuna daktari wa miguu,
And there is a doctor called, and there's a doctor
kuna daktari wa tumbo,
for treating your bones, and there's a doctor for your gastric areas.
kuna daktari wa mifupa.
There is a doctor specifically who deals with your skeleton.
Mimi ni daktari wa ukombozi.
I am a doctor of deliverance.
Nitafungua maisha yako.
I will set your life free.
Ukienda kwa daktari,
When you go to a doctor,
utaona daktari anafunguanisha kichwa,
you will realize that the doctors who are specialized in brain surgery are going to open your head.
anakifungua chote
They will open your head and they are able to bind it back together.
na anakirudisha, anafunguanisha moyo,
They can be able to operate on your heart.
anafunguanisha figo
They can operate on your kidneys and they can put them back together.
na anarudisha. Na mimi ni dokta
I am also a doctor, a doctor of casting out demons.
wa kutoa mashetani. Are you ready?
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 Imeandikwa, jina la Bwana ni ngome imara, watu wanalikimbilia wanakuwa salama.
It is written, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and they are saved.
Tutaita jina la Yesu
We are going to call on the name of Jesus for 7 times.
mara 7, na mara ya 7 watu hawataweza kusimama,
And on the 7th time, people will not be able to stand on their feet.
wengine wataanguka,
Others are going to be slain by the anointing.
wengine wataanza vurugu,
Others will become violent and begin to push people around.
lakini Yesu atawaokoa.
But Jesus will deliver their lives.
Moto utatokea hapa,
The fire of God is coming down.
majini yatapiga kelele,
Demons will shout and go.
kila mtu akae sonjo.
Everybody be ready now. Get ready now.
Inua mikono juu.
Get ready. Lift up your hands again.
Nikisema Jesus, nataka uruke useme Jesus.
When I say Jesus, I want you to jump and shout, Jesus.
Nataka uite Yesu mara 7,
I want you to call Jesus for 7 times.
na mara ya 7
And on the 7th time, those who are bound are going to be set free.
waliofungwa wanafunguliwa. Hapa hapa tatosha,
This place will not be enough for the operation.
kwa jina la Yesu Kristo.
But the name of Jesus.
Are you ready?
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 Nataka useme Jesus.
I want you to shout, Jesus.
Kwa hivyo mara ya kwanza nikisema one,
So when I say one, I want you to shout with the whole of your lungs and your voice.
nataka useme kwa sauti yote. Uko tayari?
Are you ready?
Sema Jesus.
Say Jesus.
Mara ya kwanza sema Jesus.
One Jesus.
Mara ya pili sema Jesus.
The second time, Jesus.
Mara ya tatu sema Jesus.
The third time, Jesus.
Mara ya nne sema Jesus.
The fourth time, Jesus.
Mara ya nne sema Jesus.
The fourth time, Jesus.
Mara ya nne sema Jesus.
The fourth time, Jesus.
Mara ya tano sema Jesus.
Fifth time, Jesus.
Mara ya sita sema Jesus.
Sixth time, Jesus.
Sasa inua mikono.
Now lift up your hands properly.
Mara ya 7
The seventh time, you will say Jesus.
utasema Jesus, na utaendelea kusema Jesus, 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 deliver me, deliver me, deliver me.
And you will continue shouting Jesus, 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 Jesus.
Utakuwa unasema Jesus deliver me, deliver me.
You will be shouting, Jesus deliver me, Jesus deliver me.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Mara ya sita sema Jesus.
Number 6, Jesus.
Mara ya sita sema Jesus.
Number 6, Jesus.
Ya saba sema Jesus.
Number 7, Jesus.
Sema Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus, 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 fire, Jesus, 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 here, Jesus, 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 bring them here.
Hiyo, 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 hiyo. Hao wanafunguliwa. Fire, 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 fire. Walete mbele. Fire, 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 fire. Walete, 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 walete. In the name of Jesus.
Jesus, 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 bring them here.
Jesus, Jesus, Jesus. Wapepe, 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 wapepe.
Jesus, Jesus, bring them here. Bring them here. Bring them here.
Jesus, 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 Jesus.
Bring them here. Jesus, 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 Jesus.
Niongezee sauti ya hii mic.
Give me a good sound.
Oh Jesus, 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 Jesus.
Jesus, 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 Jesus.
Nataka wapepe, wapepe, nisaidieni, walete mbele.
Bring them, bring them, bring them, bring them here. Bring them here. Bring them here.
Kuna watu wako kule, wako 10.
Bring them here. Bring. I send fire.
Naachilia moto, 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 naachilia moto.
I send fire. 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 I send fire.
Jesus, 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 Jesus.
Jesus, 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 Jesus.
Inua mikono juu.
Lift up your hands again.
Wamebaki watu wanne.
Jesus. There are four more remaining. Four people.
Wamebaki watu wanne.
Four people remaining.
Naomba maji.
Four people. I need some water in a bottle.
Naomba chupa ya maji.
Give me a bottle of water. Give me a bottle of water.
Wamebaki watu wanne.
Give me a bottle of water.
Wamebaki watu wanne.
There are four more remaining.
Wamebaki watu wanne.
Four people are remaining.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Majini.
The powers of witchcraft.
Majini.
The powers of marine spirit.
Majini. Majini.
Marine spirits.
I say fire.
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 Fire.
I say fire.
Fire.
I say fire.
Fire.
Piga kelele.
Fire.
Angaika.
Shout.
Angaika.
Shout.
Angaika.
Get trouble.
Angaika.
Be trouble.
Angaika.
Fire.
Angaika.
Fire.
Angaika.
Fire.
Angaika.
Fire.
Angaika.
Fire.
Angaika.
Fire.
Angaika.
Be trouble.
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 In the name of Jesus.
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 Mashetani, majini, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
In the demons, demons, marine spirits, shout, shout and go, shout and go, shout and go, shout and go, shout and go.
Mashetani, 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 mashetani.
Demons, demons, shout and go, shout and go.
Fire!
Fire, fire.
Somebody say fire.
Somebody say fire, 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 fire.
Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire.
Somebody say fire, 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 fire.
Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Say fire, say fire, say fire, say fire, say fire, say fire, say fire.
Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Nyosha mikono juu.
Fire. Raise your hands to heaven.
Nyosha mikono juu.
Stretch your hands to heaven.
Hii maji
This water, I injected with fire.
na yatia moto. Kuna watu wataguswa na hii maji,
There are people who will be touched by this water and they will shout.
watapiga nduru. Wengine watatembea kama nyoka,
Some will begin to crawl like snakes.
wengine kama mbwa,
Others are going to crawl like dogs.
wengine watakimbia, wengine watakimbia.
Others are going to run. Others are going to run.
Nyosheni mikono juu.
Stretch your hands to heaven.
Natia moto roho zote, roho zote ninazikamata, ninazikamata, ninazikamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I baptize this water with fire. Every demon, every spirit. I arrest you. I arrest you. I arrest every spirit in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Huyo moto, fire, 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 ungua hiyo, hiyo inakimbia, hiyo inakimbia, hiyo inakimbia, hiyo inakimbia, hiyo inakimbia, hiyo inakimbia, huyo anakimbia.
This fire, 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 fire. It's running. They are running. Fire, fire, say fire.
Sema fire. Somebody say fire.
Say fire. Somebody say fire.
Somebody say fire.
Somebody say fire.
Somebody say fire.
Somebody say fire.
Somebody say fire.
Somebody's fire.
Say fire. Say fire.
Somebody's fire. Somebody's fire.
Say fire.
Ninataka huyu.
Say fire. I need this woman here.
Mwache hapo chini niletee huyu.
Bring that woman here. Bring that woman.
Inua huyu. Ana roho ya snake.
This man has got the spirit of a snake.
Ana roho ya snake. Ana nyoka. Ana nyoka huyu.
That one has the serpent spirit.
Leta huyu.
A serpent spirit.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In Jesus' name.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ainuke.
Raise her up.
Inua juu.
Raise her up. Raise her up.
Inua juu.
Raise her up.
Inueni mikono hapo.
Raise her up. Raise her up. Lift up your hand.
The spirit of snake.
The spirit of a snake.
Roho ya nyoka.
The spirit of a demon.
Roho ya nyoka.
The spirit of a serpent.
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 Roho ya nyoka.
I want you to see this woman.
Come out.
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 Simamisha. Kwa jina la Yesu.
Raise this woman up. Raise her up in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Roho ya nyoka.
And the spirit of a snake.
Come out.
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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Leta huyu hapa.
Bring this woman.
Leta huyu hapa.
Bring this woman.
Leta huyu hapa.
Bring her up.
Amefungwa.
Raise her. She is bound.
Amefungwa.
She is bound.
Amefungwa.
She is bound.
Nyota yake.
Her star.
Nyota yake inatumiwa.
Her star is being used.
Fire.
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 Simama.
Fire.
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 I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
In the name of Jesus.
In Jesus' name.
Leta huyu mwingine.
Bring this woman. Bring this woman. Bring this woman in Jesus' name.
In the name of Jesus. Fire.
Fire.
Inua juu.
Lift her, lift her up, lift her up, lift her up in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Fire.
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 In Jesus' name.
In Jesus' name.
In Jesus' name. Leta huyu mwingine.
Bring this woman here.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nyota yake ya kuolewa imechukuliwa.
Her star of marriage has been taken.
Ninairudisha.
I restore your marital star.
Nairudisha.
Your marital star is restored.
Leta huyu mwingine.
Bring this one.
Karabashakaba. Mlete. Msimamishe.
Raise her up. Raise her up.
Uso wake umefungwa.
Her face is bound.
Fire.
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 Somebody's fire.
Somebody say fire.
Somebody's fire.
Shout fire.
Somebody's fire.
Shout fire.
Somebody's fire.
Say fire.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Aliyechukua nyota yake nairudisha.
Whoever took your star, I restore your star.
Nairudisha.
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 I restore your star.
Nafungua uso wako.
I open your face.
Nafungua uso wako.
I set your face free.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Come out.
Come out.
Leta huyu mwingine.
Bring this woman.
Nyosha mikono.
Stretch your hands here.
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Leta huyu mwingine.
Bring this woman here.
Nyanyua huyu.
Bring this one. Bring this one.
Nyanyua huyu.
Bring this one.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
Nenda ukakae. Leta huyu mwingine.
Raise up and go.
Inua mikono juu.
I have stretched your hands to heaven.
Kuna watu mnaota ndoto mbaya.
There are people you are having nightmares.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Come out.
Come out.
Leta huyu.
Bring this one.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
Majini, uchawi, come out.
Every marine spirit, every demon, come out.
Inua.
Come out. Lift her up.
Come out.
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 I set you free.
I set your life free.
Leta huyu hapa chini.
Bring this one here.
I set you free. Come out.
I set your life free. Come out.
Come out.
Come out.
Achana naye. Mashetani.
Leave her alone.
You evil spirit.
Thou wicked spirit.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Who are you?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you? Who are you?
Wewe ni brother. Brother.
Who are you?
Imemfunga. I bind your power. I bind your power.
I bind your power. I bind your power in the name of Jesus.
In the name of Jesus. I set you free.
I set your life free.
Leta huyu hapa.
Bring this woman here.
Leta huyu hapa.
Bring her here.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, I set your life free.
I set you free. I set you free.
He set your life free.
I set you free.
I set your life free.
Roho zote Ninasiondoa.
Every demon, I cast you out.
Ninasiondoa.
I cast you out.
Nyosha mikono juu.
Stretch your hands to heaven now.
Nyosha mikono juu.
Stretch your hands to heaven.
Muinue, amefunguliwa.
Raise this woman up. She's been set free.
Amefunguliwa.
She is free.
Amefunguliwa.
She is set free.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I restore your star.
Narejesha nyota yako. Narejesha nyota yako.
I restore your star.
Narejesha nyota yako.
I restore your star.
Popote wameweka nyota yako,
Wherever they have stolen your star, I restore it to you.
ninairejesha. Narejesha nyota ya pesa.
I restore your star.
Narejesha nyota.
I restore your star.
Nikiangalia, hebu kila mtu anyoshe mikono yake.
Everybody lift up your hands to heaven.
Nikiangalia mikono ya watu,
When I look at the palms of your hands,
ninaona watu wanahesabu pesa lakini hazikai.
I can see you are counting money, but the money does not last.
Kushika unashika
You get money, yes, but the money disappears.
lakini hazikai. Kushika pesa unashika,
You receive money, yes, but the money does not stay in your hands.
lakini pesa hazikai mikononi. Pesa zinapitia mikononi mwako.
The money just passes through your hands.
Kuanzia leo ninarudisha nyota.
From today, I restore your star.
Narudisha nyota.
I restore your star.
Narudisha nyota.
I restore your star.
Narudisha nyota.
I restore your star.